Unaitwa nani?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Charity.
Charity. Nini Yesu amekutendea?
Nashukuru Mungu kwa sababu wakati tulihamia huku nilikaa nyumbani kwanza, nikawa najiuliza nitaenda kanisa gani.
Ndio. Ehe.
Kuna siku nilikuwa napita hivi nikasikia venye mama alikuwa anaongoza maombi. Nikasikia hiyo kitu imenivutia. Nikakuja. Hiyo siku nilifika ilikuwa siku ya sherehe, ilikuwa watu wenye walikuwa wamebatizwa walikuwa wanasherehekea.
Ehe.
Nikafika
Kuhudhuria ibada.
kuhudhuria ibada, nikasherehekea hivyo, nikabarikiwa hivyo.
Ndio. Ukabarikiwa na huduma ya hapa.
Sasa nimekuwa nikija hivyo.
Ndio.
Baba amekuwa akitufundisha akasema mwanaume ni mkono wa kulia na mwanamke ni mkono wa kushoto. Na mikono zote zinafaa zifanye kazi.
Ndio. Amen.
Sasa nilikuwa tu nimekaa nyumbani, nilikuwa na document. Sasa siku yenye alisema hivyo, nikakaa nikasema, sasa hizi document nakaa nazo nyumbani nikifanyia nini? Nikaenda nikaandika barua ya kuomba kazi. Mimi ni mwalimu.
Ndio.
Niliandika kwa shule mbili.
Shule mbili.
Ya kwanza nikapeleka na ya pili nikapeleka.
Aha.
Hiyo ya kwanza nikapelekwa na nikaitwa.
Ehe.
Baada ya kuitwa tukawa tumekubaliana, lakini mshahara ulikuwa kidogo.
Ndio. Ndio.
Nikafanya mwezi mmoja nikalipwa. Nikaleta fungu la 10. Wakati nilileta hapa niliambia Mungu asante kwa hiyo kazi, lakini hiyo mshahara ni kidogo.
Ndio.
Penye nilikuwa nimepeleka mara ya pili, nilikuwa nimekaa wakanipigia simu.
Ndio.
Wakati nilikuwa nimeandika hiyo barua, niliandika namba ya mume wangu.
Ndio. Ndio.
Kupiga simu wakapata ni yeye. Wakamuuliza tunatafuta msichana anaitwa Charity alileta hapa barua ya kuomba kazi.
Ndio.
Akawapa namba yangu.
Ndio.
Na wakanitafuta. Sasa kwa saa hii nimepata kazi na ile mshahara yenye nilikuwa nimeambia Mungu naitaka na Nimepata hiyo hiyo.
Umepata hiyo hiyo. Bado hujapiga makofi wewe. Kadi unavyopiga ushuhuda wako unakusogelea. Vigelegele kwani shilingi ngapi? Yesu aende akajibu maombi yako na wewe. Kwa jina
Ushuhuda wa pili.
Wa pili.
Siku ya kuvuka mwaka. Tulikuwa tumeambiwa tuandike barua. Sasa Maombi 12.
Maombi. 12. Ehe.
Nikawa na wasiwasi nikasema hata nikiandika sitaruhusiwa kuja, lakini akasema tuandike tu utakuja uweke. Lakini nikaenda nikaongea na mume wangu, akaniruhusu hiyo siku kuja.
Kuja kwenye mkesha.
Kuja kwenye mkesha.
Ndio.
Mimi chenye niliambia Mungu, Maombi niliyomwambia Mungu.
Maombi uliyomwambia Mungu.
Moja yake kabisa nilikuwa nimemwambia mimi nilisoma kwa shida, tulikuwa tumesomeshwa kwa shida, yani mara kukaa nyumbani nini hadi kumaliza.
Ndio.
Nikamwambia Mungu kuna mdogo wangu amemaliza, alikuwa anaenda kujoin. Nikamwambia asipitie shida yenye nimepitia.
Ndio.
Pesa isikose ya kwenda shuleni.
Ndio.
Jana nimeongea na familia yangu na wakaniambia alienda shuleni kitambo na amesha join na kila kitu kiko vizuri.
Sijui unangoja nini kuja hekaluni wewe. Narudia tena, sijui unangoja nini kuja hekaluni. Sijui aliyeshikilia mguu wako tusikutane tena Jumapili ni nani huyo? Sema uliyeshikilia mguu wangu niachie, niende hekaluni nikapokee muujiza wangu. Wewe unanisikia, wewe unanisikia, hekaluni panakuita. Yesu ana jawabu la mahitaji yako. Chochote utakachokihitaji utakipata hekaluni. Sema amina. Rudia tena, sema amen. Kwa hiyo wewe ndo mwalimu wa Daniel. Maanake nimeona pale kwenye daftari pale nimeona Lea and Charity. Kwa hiyo wewe ni mwalimu wa Dani. Denyo. Daniel. Come. Who is that?
Teacher Charis.
Teacher
Charis.
Pigia Yesu makofi mengi.
Na vigeregere. Jamani, mimi mwenyewe sasa hivi nasikia raha kwamba mwanangu mwalimu wake ni zao la madhabahuni. La ilioje! Maanake najua yuko mikono salama. Si anapokea mafundisho, hawezi kwenda kinyume na nini? Na mafundisho. Kwa hiyo yule pale ndo mwanao. Yaani akizungusha Charity, mimi na wewe. Kuanzia leo shuleni na kukabidhi wewe. Amen. Ukija huku wewe ni mwanangu. Jamani, kuna mtu anamfurahia Yesu. Kwa hiyo jamani, unahitaji aende akawe mwalimu wa mtoto wako, mtafute. Mtafute. Unawaambia nini Watanzania?
Mimi nawaambia, first of all I want to tell them that you people, you are very lucky to have good, good spiritual daddy and good mom.
Translator yuko hapa. You people, you are very lucky to have such father like me.
Yeah.
Una bahati kuwa na baba kama mimi.
And a spiritual mom.
Na mama yetu jamani kipenzi.
Haki mimi tangia nikuja hapo maisha yangu yamekuwa mazuri kwa kweli.
Mpigieni Yesu makofi. Sema amen. Mungu akubariki sana mwanangu. Na ninamwona mumeo naye anakuja. Anakuja. Kuja hapa. Tutakuwa tunasali naye hapa. Na ndoa tutafungia hapa hapa. Mbona kama vigeregere vya harusi hapa havipo hapa? Kuna wadada na wamama hapa wanaopenda harusi hapa. Sijaona, sijaona. Acha wivu, acha wivu. Acha wivu wewe. Piga kigelegele ili upigiwe na wewe kigelegele. Kwa jina la nani?